Na tuko majira ya saa 12 jioni saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP aka Baba la Baba, mzee wa Ngwasuma, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Sokolo Ayeba, Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Fes da Letisha da Asha da Aruna, kunasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeke, Asimu Baguma Samuel Ramake, Mohamed Papiro Jabo, Elisha Manuel Mangombe, Asane Ramadhan, akiwa unasikiliza Baraka1 TV. Tusikilize wananchi wana mitazamo gani?
Jambo mzee Rajabu, habari ya mchana wa leo? Mko salama? Mpole sana na kujishurutisha na habari ya misukosuko na tabu ya sie Wakongomani na kupitia viongozi vyetu. Mzee Rajabu, unashikia neno yenye mzee Saidi anaisema na maneno yenye nakuwaka niko nasemezea kila siku ya kusema hivi, tuko naenda na rais wetu, tunaenda kama mtu mwenye kupumbaza muda wake uishe, atoke madarakani, atuache mayatima, na tuko benye kuvamiwa na benye Rwanda. Ni kile kitu nasemaka kila siku. Namshukuru sana mzee Saidi kwa uchambuzi wake kuhusu neno ya leo, kuhusu maneno tatu yenye Felix Tshisekedi anaisemezea. Mimi namfurahia sana tena nampenda sana. Namfurahia sana tena nampenda sana, namfurahia sana nampenda sana. Juu neno naizungumzaka kila siku, na wakati tunakuwa tuko naizungumzia mzee Saidi hauipeperushake hata kuipeperusha na hauipitishake mu maoni, lakini ni heri hivi tunaishikia kwa mzee Saidi juu ni mtu mwenye vile tunasikia mwemisho na gisi ule ndugu alimuuliza kama atakuja humu juu atumikishe ile akili inasemezea habari ya kusema ni mtu mwenye kuwa kando ya nchi na ni mchambuzi mwenye kuwa anaonekana mwenye kuwa na hekima na busara sana na historia ya nchi pale inaweza kuwa ya heri. Mzee Rajabu, narudia tena hivi, tuko ashadu yangu hii na kuwapia mujue kusema Felix Tshisekedi iko naenda na sie, hana na la kufanya, anajua neno barishaka panga, hana na la kufanya. Sasa iko naenda na shie mkutupumbaza, afike mwisho wa miaka yake, abebe gundi yake yote yenye alikuwa nayo arudie nao mubulaya. Juu mwananchi mwenye atafanya maneno mazuri, jambo zuri, au atatumikia mumasilahi ya bananchi ni ule mwenye kujua tabu ya inchi na mkaaji wa inchi. Hapana kubeba ba diaspora kuya kujaza mule juu ya kutudistraire, manake biko tu juu ya kupie na kujitajirisha. Pale mtoto wake anakuwa na uwana ni kujikuta ke baba ana vyote, ni mtajiri na hakuna ile itafanyishika, atalipa pesa ya inchi, atenda kuilipa kwa maneno ya mtoto yake, na shie tuko mtabu boba Kongole special. Pole sana.
Jambo jambo Baraka TV, jambo ndugu yangu kaka, habari za masiku mingi. Ya mimi natoa maoni yangu saa hii juu inanikera sana, inaniumiza roho tena sana tena sana. Mubatu wenye banakuya sasa maliza bakongomani ni President Tshisekedi. Tshisekedi ni president anakuya maliza bakongomani. Tshilombo huyu anakuya maliza bakongomani. Hakuna na tofauti na kabila, hakuna tofauti na kabila, hakuna kabisa. Kwa nini nasema hiyo neno?
Ukienda mbali sana, ukiwaza mbali kama mzalendo, president unaanza enda leta watu kutoka nje baki kupigania mwinchi yako, wakati weye uko na FARDC, uko na wazalendo, uko na Barundi. Kwa nini hauwezi kamata ile franga unaipatia Barundi ubie bazalendo ubie FARDC? Wa ndugu zangu, mupigane. FARDC pigana franga hizi, Barundi mupigane franga hizi, ruhusu wazalendo mupigane franga hizi, lakini unaenda tuletea bazungu bakwe tusaidia. Bazungu bashafanya nini Mkongo? Bazungu bashafanya nini? Niambie tu ndugu yangu journalist yenye unaanza ambia mkongomani ti mzungu alitujengea hiki, mzungu akaacha hiki, mzungu akaacha hii, maana ya mzungu mwinchi ni hii. Ona huku South Africa mzungu kweli anaonesha kama yes, nilifika mwinchi ya Afrika nikafanya hiki na hiki. Ingia Zimbabwe utaona mabarabara ziko. Sa Kongo President Tshisekedi iko naenda leta bazungu bakuye fanya nini Mkongo? Baliingiza ba MONUC bako nafanya nini? Na example tu kama ba MONUC tu. Hatuwezi, Tshisekedi hawezi onea kaza tiba aba MONUC bashafa nini? Batu wako nakufa usiku na mchana, MONUC iko pale. Kisha tena naenda leta wengine. Kagoma pakuwa wengine bazungu. Goma hapa walianza vita. Hapa kwa kama ni 300 mercenaires kama kutoka wapi? Kaba kukimbia. Hapa kukimbia, hapa kula franga za kuona banajikimbilia. Kisha naenda leta wengine na tuna kabisa bakongomani sie kweli si hatuwazagi mbali. Huyu Tshisekedi ni nani kwanza? Huyu Tshisekedi ni nani Kongole huyu kabisa? Siawahi kuona ba president wa Kongo kama huyu Tshisekedi kama. Tshisekedi njoo president moya wa hovyo. Haiko hata Kongole. Haiko hata Kongole. Kuliko ruhusu bazalendo ba mai mai batoto mukaze mikono. Mukaze mikono, mupiganie pays. Unaona hapa watu wanataka tubeba pays yetu. Wewe watu wanasikia. Obi anaweka kama anaona vitu viko nguvu. Anaviweka wazi, bwana mie balinipatia pouvoir, kunipatia pouvoir bali kutanisha pouvoir balinipatia ni hivi. Bandugu yangu kunani ya Kongo hivi naruhusiwa sheria ya Kongo. Batu banaanza kubiangalia kama ni ukweli, baone kama president kuna utu wa batu, lakini president kuna penda tu akuwe naona kisi watu wako nakufa njoo raia yake. Kisha nyuma madaraka kiisha seme mtu tunamfungulia mashtaki ngwali ufanyaga masakre ku utawala wake, ngwali alikuwa na mavoyage, alikuwa anatumikisha franga, ngwaliba milioni franga. Tutaenda funga mtu, mtafunga mtu wakati watu washakufa.
Okay, tunashukuru Papa Rajabu. Matangazo ya asubuhi tumeifuata ya tarehe 6 mwezi wa 10 2025. Tunasema asante kwa sababu tumeyapokea. Lakini jambo moja tu tulitafuta kusema, kiongozi wa Bazalendo amesema ya kwamba kwa kweli wana mpango ya ugombola Bukavu, wana mpango ya kugombola Goma. Tunamshukuru Mungu amubariki sana. Neno moja nilitafuta kusema juu ya neno ambalo alisema ya kwamba kenye kinatuma hawakukimbilia Bukavu kwa haraka. Bukavu bali bazarau kwamba wao hawawezi guverne Bukavu, na kwa mwisho Bukavu ikaanguka. Bo, ile ni kweli, hatuwezi katala kama Bukavu habana ile ya kujipenda ya kujimimi, banakuwaka nayo lakini sasa unajua tabia ya mtu anaweza kuwa iko na wazia kama yenye niko nafanya ni vizuri, yenye niko nafanya njo kweli, na wakongomani wako na ile madhaifu, tuseme ni sababu ya nini?
Mutu madhaifu.
Mkongomani akishashikilia fasi anajikamataka kuwa yeye ndiye, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza mtosha, na ile ni ujinga, sio demokrasia. Kama vile tunavyosema habari za demokrasi haiko vile njo inatembeaka, lakini pamoja na kusema hapo njo banashikilia Bukavu, Ni fasi yabo, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza ongoza Bukavu. Je, abo njo banaiongoza wala ni Rwanda njo yenye naongoza?
Sasa
Uongozi wao ni wapi? Ile tatizo inakuwaka Bukavu. Siba wakati ya RCD baliuisha Magabe, na Magabe aligouverne ile province ya Sud Kivu vizuri, hakuwatia amo mugawanyiko. Me kusikia kuona kama ni mtu wa Ijwi njo mwenye amekamata biro, ye njo amekuwa responsable wa province. Eba balifanya mbiu zote bakamuwisha haraka. Na ukiona mtu wa Ijwi mwenye ana resiste pale Bukavu, ana resiste kumadawa. Hatuwezi wacha kusema vile, sababu watu wa mingi wanaaminia miti kuliko waaminie Mungu. Lakini watu ya Bukavu wanakuwaka na ile tabia ya kujipenda, wanakuwaka nayo. Lakini tunashukuru pia Mungu, sababu kama hawapate akili mwa hii vita yenye wamepata na hawataipataka tena. Mtu wa Uvira ni Mkongomani, mtu wa Kindu ni Mkongomani, mtu wa Rutshuru ni Mkongomani, mtu wa fasi yote ni Mkongomani, na tunapaswa tuungane, tukue kitu kimoja kusudi tujenge inchi na majimbo yake yote. Balete mtu wa Kinshasa tumupende, balete mtu wa Katanga tumupende, balete mtu wa wapi wa Butembo tumupende. Kila mwenye batatia ku province ajikute iko kwabo, iko muinchi yake. Njo vile inchi inapaswa kutembea. Lakini watu ya Bukavu banakuwaka na zile maroho antake bako faible mu politique. Siwezi acha kusema vile. Mwenye balitumania aseme njo politicien, kumbe ni traitre wa kuuzisha inchi, hana msimamo, anakuwa kote karibu 20 juu ya kutafuta ye peka ashibe. Hana politicien, hana politicien. Njo maana ile yenye komanda wa bazalendo alisema, alisemesha kweli, alisemesha kweli. Lakini ombi moja tu naomba ule komanda, ile ombi naiomba na kubazalendo yote, kwa William Yakutumba njo chef, kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine, ombi moja, musiangalie tabia za watu ya Bukavu wenye walikuwa wanatumika mu gouvernement, bali muangalie wale watu wa chini chini wenye hawana wa kuwasemea. Muangalie wale watu, muwasaidie tu, mugombole Bukavu. Bingine mutabifanyaka wakati mutaikala mukisha kuwa mumerekipere Bukavu yote. Mie njo conseil yangu yenye mimi naweza kuambia bandugu zetu, mukombole Bukavu, mukombole Kamanyola yote, mukombole Bukavu yote en general, tusikie imekuwa kwa mikono ya Kongo. Pale njo tutawahesabia kama kweli muko ba leader ya province ya Sud Kivu. Hatutakosa kumupa mtu sifa zake. Si Mamadou alimupatia sifa, basi alikuwa mtu wa Goma, na mpaka leo Goma ingali na reconnaître Mamadou. Mpaka leo Kongo yote nzima wana reconnaître Mamadou kome mwanaume mwenye alijitolea juu ya kuokoa taifa. Hakubagua mtu, na alikuwa mtu mwenye alitokea Kongolo, mu province ya Kalemi. Alipigania nchi na akaonyesha kweli ni mzalendo wa kweli, na akatoa maisha yake juu ya nchi. Na ndio maana ule mhalifu Kanambe alimuwisha, lakini alionyesha uzalendo. Mzalendo wa kweli hawezi kuwa na ubaguzi, hawezi kusema sitaenda fasi fulani walitutendeaka hivi. Hapana, ile sio uzalendo, sio ungwana. Uzalendo wa kweli ni wakati unakamata nchi yote mzima, maana yake Kongo yote mzima, unaitia mwakili yako, hii ni nchi yangu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutane asubuhi. Amka na Baraka1 TV kwenye habari zetu za moto. Chao chao.